Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu tena wasikilizaji wetu wapendwa na watazamaji wetu kwenye kipindi chetu hiki cha Jukwaa la Maimamu. Leo insha Allahu taala nimepata mashekhe ambao wanaenda kutuzungumzia masala ya kuhusu, tunamzungumzia huyu imamu wetu, imamu ambaye ni kiongozi, imam ambaye ni raisi wa Waislamu, imam ambaye ni mlezi wa roho za waumini wote bila kuchagua cheo cha mtu au daraja yake au heshima yake wala hadhi yake. Imamu ni kiongozi wa Waislamu wote, na ndio maana tunazungumzia leo kuhusu, tunaendeleza juma lililopita tukizungumzia changamoto ambazo anazozipitia imamu na namna ambavyo ataweza kuzihandle ili ibada zetu na misikiti yetu iweze kuwa sehemu ya amani na salama kwa kufikisha kwake masala yetu na matatizo yetu kwa muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla kuanza, nina mashekhe wetu ambao ni wazungumzaji. Tunaanzia wajitambulishe upande ule wa kulia insha Allah. Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ni Dr. Salim Karari na niko na furaha sana kujumuika na nyinyi katika hichi kipindi na kupata hii nafasi kuzungumzia kiungo muhimu miongoni mwa viungo vya dini yetu ya Uislamu ambayo ni imamu, na yale ambayo yanamkumba na yale yanafaa kuwa anakuwa nayo.
Naam.
Natarajia insha Allahu taala tutaenda pamoja na kunufaika biidhnillah. Jazakumullahu khairan.
Wa jazakallahu khair. Naam Sheikh.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Uthman Abdullah Darwesh, katibu wa mkuu wa baraza la maimamu CIPK.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam, nami ambaye ni mnavyoona hapa ni naitwa Abdallah Shaaban Hassan, amiri Daawah katika CIPK hiyo hiyo ambayo katika kaunti yetu hii ya Nairobi. Naam Sheikh Dr. Salim Karare, tunamwona huyu imam anazo changamoto nyingi kweli, na ni lengo letu hapa kuja kumunasihi na kumpa moyo namna ambavyo na kumpa njia ambavyo anaweza atapitia ili aweze kulibeba gurudumu hili la Daawah na usimamizi msikitini pale. Lakini pamoja na hivyo, imamu anapitia changamoto si haba. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu huyu imamu endapo anapotelekezwa na komiti na wale wasimamizi wa msikiti na baadhi ya watu pale, ikafika kiasi ambacho imamu wetu huyu labda amepata ile changamoto la makabiliano na viongozi pale. Wiki iliyopita tulikuwa tumefika mahali pa kuweza kumshauri imamu endapo badala ya mambo yawe mabaya ifike Waislamu kuoana, ifike Waislamu maratiba msikiti kupigana visu msikitini, kupiga makelele pale mpaka ulimwengu uje wazunguke, vyombo vya habari vikusanyike pale vianze kupata, yani kujianika nje kwa watu. Tukamshauri bora awatafute wanazuoni maulama. Tunayo majlisi ulama hapa Jamia Mosque, tuna CIPK, hiyo ni majlisi ya pia ni chama cha maimamu na makhatibu.
Tuna SUPKEM yetu iko pale, na pia anaweza kumpata shekhe wa kujitegemea, as long as amemjua kwamba huyu nikimuita komiti ya Waislamu watamsikiza, maadamu atahukumu ama atatoa nasaha kulingana na Qur'ani na Sunna. Huyu imamu lingine tunaweza kumshauri ili akaweze kuyafikisha mashtaka yake, ili inshallah pale msikitini na msalina kusije kupatikana taharuki mpaka kujiaibisha mbele ya watu. Jazakallahu khairan jaza.
Jazakumullahu khairan kwa swali lako hilo ulilolileta Sheikh Abdallah. Kusema la kweli, imamu kama ulivyotaja ni mwanadamu kama sisi na ana changamoto za kimaisha kama anavyo changamoto za kazi ambayo amewekwa kama msimamizi wake, na kwa hivyo hakutakosa sitofahamu hapa na pale kwa minajili ya malengo mbalimbali ambayo yanapatikana katika maamuma au katika imamu. Lakini langu ni kumnasihi imamu, kitu ya kwanza afuate dini yake, ashikamane na dini yake kama inavyotakikana. Kwa kuwa mara mingi wapata imamu atapata tatizo akienda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani watu huwa katika fitra yao wanachukia kitu ambacho kitoka kwa imamu na kinakinzana na dini. Kwa jambo la kwanza, imamu awe ni mwenye kumuiga Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika imamu wake, katika itikadi yake, katika matendo yake, katika ibada zake na katika tabia zake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Akifanya hivyo, basi atakuwa ni kipenzi cha Waislamu pale ambako yeye yuko. Jambo la pili, imamu anayo masikio mawili na anao mdomo mmoja. Kwa hivyo awe ni mwenye kuwasikiliza wale maamuma na kuweza kujua shida zao na matatizo yao, na ikiwa yeye ndiyo tatizo, awe mwepesi wa kuomba msamaha na kunyenyekea, kwani Allahu Subhanahu wa Ta'ala atamnyanyua.
Naam.
Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kuwa atanyenyekea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye atamnyanyua.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Atamnyanyua.
Kwa hivyo imamu hawe ni kiongozi tu mbepari, kazi yake ni kuamrisha na kukataza, bali anafaa awe ni mmoja katika wale Waislamu wanao jumuika katika ule msikiti, na malengo yake makuu ni vipi neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa juu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itazagaa mwanga wake baina ya wale maamuma. Huwa awe ni mwenye kuwa ni mwenye kusikiliza.
Naam.
Jambo la pili, la tatu, ni awe ni mtu ambaye ni mtu wa dua, kwani kadri alivyokuwa anaongoza hao Waislamu hataweza kuziongoza nyoyo zao mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe.
La tatu.
Anajiombea mwenyewe na anaombea wale maamuma, kiasi kwamba yeye katika hali yake anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Hii ni kazi na vile vile ni ibada na vile vile majukumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Billah. Naam.
Ni ajue kwa yakini kwamba la haula lana wala quwwata illa billah.
Naam billah.
Jambo la nne ni kujua kwamba kazi ya imamu kama ilivyo ibada haifai kukupelekea wewe kama imamu kuingia katika matatizo, basi utafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakapokuwa maji yamezidi unga, ni vizuri hata kujiuzulu, ukatafuta imamu ambaye hatakuwa ni atafute riziki mahali pengine, kwa kuwa uimamu haufai kuwa ni kitega uchumi, bali unaweza kufanya biashara, ukakuwa ni mtu wa boda boda, ukakuwa na duka lako, ukauchuuza, ukauza na kununua baadhi ya vitu, na ukawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku hata maradufu, kinyume na vile kutegemea komiti wa kulipe.
Katafuta riziki mahali pengine.
So imamu ukipatikana kwamba wewe ndiyo tatizo, au kuona hawa hawasikii la muadhini wala la mteka maji msikitini, basi ni vema kwa ajili ya hadhi yako, heshima yako, na kwa ajili ya kuchunga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kuchunga umoja wa Waislamu katika ile sehemu, na vile vile kuchunga ile mansib ambayo ni uimamu usije ukadharaulika baina ya watu, basi unajiuzulu na kusema mimi naona kwamba siyawezi haya, na wamtafute imamu mwingine.
Mbele ya watu.
Na ukifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua na atakuinua. Na ni wangapi tumewaona katika maimamu waliohusudiwa, wakafanywa vitimbi na wakatolewa na wakaenda, bali walirudi hali ya kuwa na nguvu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapatia badala yake.
Na atakuruzuku kwa njia nyingine. Naam.
Kwa hivyo man taraka shay'an lillahi awadahu khairan minhu, ukiwacha kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya malengo ambayo nimekutajia baadhi yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ile ambayo ni bora.
Naam. Sawa.
Kwa hivyo imamu, jaribu kadri ya uwezo, usijaribu kunusuru nafsi yako, bali mnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani malengo makubwa ya imamu ni dawa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Jalla fi ula anatuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Ahsan.
Vile vile akatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Mahallu shahid, na lingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ala basira.
Mimi kama imamu silinganii kwa nafsi yangu, silinganii kwa dhehebu langu, bali nalingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So itakapokuwa silinganii kwa Allah, basi nitatwezwa, nitakuwa ni mwenye kupata thamani mbele ya watu, na itakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sina sura. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, wale ambao ni maimamu, ni vizuri sana tujifunze namna ya kufuata dini yetu kabla ya kuwafunza wengine, kwa kuwa tukiwa ni kiigizo chema kwa watu, basi matatizo mengi ambayo yanakumba maimamu hayatatokea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair.
Barakallahu fika Sheikh Dr.
Wa fika barakallah.
Salim, Sheikh Uthman Abdallah. Tukikamilisha hii nini kuhusu changamoto hiyo, ndio tuingie katika nukta nyingine. Imamu Sheikh amempa nasaha ya kwamba amtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na endapo pale anaona mambo yamekuwa magumu kweli, anaona pengine yakadhulumika, nani, asiwe ni mwenye kuganda pale kama basi ni vizuri ajiondoe kwa kumpa heshima Uislamu na kumpa heshima na yeye mwenyewe kujiheshimu, kwa sababu riziki Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Lakini hawa komiti sasa, kuna wale imama ameshajiuzulu na ameondoka, hubaki wakiona mpaka wengine kufanya sherehe, sasa tumemkomoa, sasa tumeona hasa sana sana labda imamu amedhulumiwa, amedhulumika, japo ameondoka kwa dini iheshimike, ihifadhike, lakini ni nasaha gani utawapatia watu wa komiti?
Okay, bismillahir rahmanir rahim. Kama tulivyozungumza, msikiti ni mashrui ya community, ni project ya Muslim community, kwamba msikiti huo, msikiti utaendelea, sisi sote tutakufa, waje wengine, msikiti upo.
Ya community. Upo.
Kwa hiyo msikiti na wale wanaofanya kazi msikitini, hasatan imamu, watakipana wapewe heshima kubwa, ila labda kama mtu amekosea mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi muumba.
Alayhi salatu wassalam.
Na mara nyingine allegation nyingine au uvumi mwingine si wa maana. Unaweka mtu anaweka chuki, labda alisikia Ramadhani tende imekuja, yeye imekosa. Sasa imamu atajua kila mtu. Umeona eh? Vitu ambavyo hakihusiani kidini. Na ukimdhulumu imamu kwa kumsingizia mambo hayamo, kwa kumpiga vita, hiyo dhulma inaenda mpaka siku ya Kiyama.
Kweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia muflis, atadaruna min almuflis, mnajua nani alifilisika?
Salatu wassalam.
Qalu almuflis fina man la dirham lahu wala dinar.
La dinar.
Wakasema aliofilisika katika sisi masahaba wanajua, wanavyojua vile kibinadamu wanavyojua, ni ule hana pesa wala vyombo wala chochote.
Lakini Rasul akasema innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyama bi salatin wa siyam wa yati qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha.
Naam. Naam.
Anasema aliofilisika siku ya kiyama ni yule atakuja amesali vizuri kweli kweli, amefunga vizuri kweli kweli, lakini amekuja ilhali amefanya dhulma, amemsingizia huyu machafu, amempiga huyu, akaharibu mali ya huyu, akaharibu heshima ya huyu, jina la huyu, akamwaga damu ya huyu.
Kamwaga damu ya huyo.
Sasa naye siku ya kiyama hakuna kitu kidogo kama hapo utasema tapeana kitu kidogo mambo yaishe, si ndio eh?
Yaishe.
Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, na Allah atachukua madhambi ya wale watu, yule mtu alomdhulumu kama imamu au nuni, atapewa yule alodhulumu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona? Na sasa ikiisha inachukuliwa sasa makosa haya watu anapewa yeye.
Anapewa yeye.
Kwa hiyo watu wachunge sana. Alafu katika community pia kuna mambo watu wajue.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, na mtosha mtu kuwa katika dhambi kwa kuzungumza kila jambo analolisikia.
Sallallahu alaihi wasallam. Anachosikiliza.
Audhu billahi min dhalika, unasikia jambo kumbe la urongo. Moja ya miaka kitambo iliyopita kidogo, kuna ile siku ambayo kwa Uislamu ni haramu ya kudanganyana. Iko siku imewekwa kwa ulimwengu,
Ile tarehe ya kwanza mwezi wa 4 April unaita siku ya wajinga.
April, wajinga kudanganyana.
Naam.
Sasa mtu alimwambia tu mwenzake, japo Kiislamu ni haramu, Taniana akamwambia, bana, niliona mke wako na mtu fulani.
Subhanallah.
Sasa mtu yule maskini hakujua katika Uislamu si lazima tujue vitu vya ujinga. Yale enda mtukana mkewe matusi makubwa sana.
Ya Allah, ya Allah.
Kisha yule mtu tunamwambia, kwani leo hujui ni siku gani?
Subhanallah.
Katika Uislamu hakuna. Kwa hiyo katika Uislamu jambo lolote unasikia baya kuhusu imamu au mtu yoyote, hufai kulitangaza kwanza. Unaweza ukatangaza likiwa na jambo la nini? La uongo.
Muongo ndio.
Uweza kunini ikawa sasa umepata dhambi. Hata jambo baya kulitangaza kwa ndugu yako Muislamu haifai, isipokuwa labda kwa kutafuta utatuzi au kutafuta njia ya sulhu au kutafuta njia ya kumrekebisha huyo mtu. Kwa hiyo tushaona mtu amesingiziwa mabaya, amechukuliwa child defilement kwamba amebaka, amefanya nini, kisha inaenda kesi kotini, washahidi wanaitwa, mtoto anakataa, hajafanywa chochote.
Kabisa. Subhanallah.
Sasa ushaharibu jina la mtu.
Naam.
Kwa hiyo Muislamu, na mara nyingi mwanadamu ukipenda kumfedhehi mwenzio, Allah subhanahu wa ta'ala pia atakufedhehi.
Atakufedhehesha sahihi.
Unaona? Kwa hiyo nasaha kwa community, mara nyingine inatoka hasad, watu hawajui arrazzaq wallah.
Naam.
Sasa kwa imamu mahali anapata 10,000, lakini mwenyewe ana biashara zake ndogo ndogo, Allah amemfungulia, bado tena utakuta husuda pale.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu msikiti, kuhusu imamu, kuhusu muadhin, kuhusu kila Muislamu.
Naam. Wale makhadimu masajid.
Ehe. Na Muislamu yoyote. Rasul anatuambia sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in min sharri an yahqira akhahu muslim, inatosha mtu tu kuwa katika shari kwa ajili ya kumchukia ndugu yake Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mchukia. Naam.
Yani kuchukia kuwe na sababu. Unaona, ndio katika heshima ya imamu yatakikana ajitoe katika suu dhann, kwa sababu mara nyingine inatokea imamu uonekane tu umekaa faragha na wanawake, umefanya hivi, sasa watu watakushuku.
Ndio.
Na Muislamu hufai kumsingizia mtu mabaya, na vile vile pia Muislamu fanya bidii kujitoa katika dhana baya.
Katika dhana mbaya.
Nakumbuka ile kisa cha Rasul sallallahu alaihi wasallam na mke wake Safia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametoka magharibi kuswali, amesimama na mke wake kwa kiza kiza hivi. Wasahaba wawili radhiallahu anhuma wakamuona Rasul amekaa na mwanamke.
Radhiallahu anhum.
Sasa wakaanza kutembea haraka haraka. Rasul akawaita fulani na fulani, njooni hapa, huyu ni mke wangu Safia.
Naam.
Akamwambia ya Rasulullah, sisi akasema fa inna shaitana yajri majra dam, shetani anatembea ndani ya damu.
Majri tam.
Huenda mkasema Rasul labda alikuwa na mpango wa kando, audhu billahi min dhalik.
A'udhu billahi min dhalik.
Akajitakasa. Na hata katika dhanna, Allah katika Qur'an hakusema inna jamia dhanni ithmu, kwamba dhani zote ni dhambi. Alisema inna ba'dha dhanni ithmu, kwamba baadhi ya dhanna ni dhambi.
Anasema baadhi.
Kwa sababu gani? Hii inatuonyesha kwamba tusijiweke katika kudhaniwa vibaya. Unaona eh? Na katika mambo pia yafanya mtu adhaniwe vibaya, ukosefu wa transparency, uwazi.
Uwazi ni kitu kimoja muhimu sana. Hata misikiti yetu ya mitaa inaanguka nyuma kwa sababu ya uwazi. Kama kila Ijumaa mnachanga pesa labda mfano misikiti ya mtaa kule. Uzuri siku ile kama kuna spokesperson au kuna imamu asema salamu alaikum warahmatullahi, ndugu zangu, alhamdulillah Ijumaa iliyopita tulipata 5,000. Sasa mashallah. Lakini kimya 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 watu
Watu hawajui ni nini kinachochangwa na kinaenda wapi. Yes.
Sasa inakuwa baina ya vita baina maratiba na imamu.
Na imamu.
Mara ingine na imamu anachanganywa na komiti yake, wote wanapigwa vita.
Kabisa kabisa.
Umeona? Kwa sababu uwazi.
Naam Sheikh.
Lakini uwazi ni kimoja muhimu sana.
Barakallahu fik. Barakallahu Sheikh Uthman Abdallah. Sheikh Dr. Salim, nukta hii ndio sasa kama mlivyonieleza mashekhe, hii su dhana na kukosa hiyo transparency katika misikiti na vita kutokea, ndio sasa wa mwanzo kwenda kumwegemea, hasa wale wenye kuwa na uwezo, ni kuanza kutafuta mbinu na namna ya kumfunga imam, kumweka jela basi, au hasa wengine wakaamua awezi auawe kabisa.
Naam.
Wengine tumuondolee nyumba, tuondoe mabati, tuivunje milango. Yani wasije hawana ile utu wa maratibu, utu wa hawa komiti, utu wa hawa imamu akafanywa. Kwanza tunakuja kwa imamu, endapo yatafika anaona yanaelekea hapo, tumshauri vipi imamu kabla haijafika mahali akasikia kwamba bwana watu wamekuwekea wanted na kuna CID ama askari wanapita hapa kutafuta, au watu kwa njama ya kwamba nyumba yako itatolewa mabati na roof na kila kitu, na ana mke na watoto pengine hata wengine. Imamu tumshauri vipi aweze hivi imamu aweze kusimamaje katika tatizo kama hili kitu endapo litatokea?
Bismillah. Imam katika hali kama hii ambayo ni hali ya kusikitisha, endapo atafika hali ile, jambo la kwanza ni kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa huwezi sema jambo la kwanza akimbilie polisi, akimbilie marafiki zake, amlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika lile ambalo lina kheri kwake. Na vile vile hawezi kosa katika wale maamuma kuna mtu mmoja au wawili ambao wanasikilizana na wanaweza kufikia kwa wale wengine ambao wamekuwa ni wenye kupanga njama la kumfurusha imamu au kumweka jela au hata kumuua. So ikawa anaamini wanaenda kuongelesha wale. Vile vile kuna njia za kisheria. Kuna vile wasimamizi maimamu, chama cha maimamu CIPK, ama kuja SUPKEM, ama kuja Jamia Mosque, akawa ni mwenye kushtakia hali yake na kutaka wawe ni wenye kuingilia kati baina yake na wale komiti au wale maamuma ambao wanamfurusha. Vile vile jambo la kuingia katika mambo na serikali ama polisi, ni vizuri tujue kwamba nikishaingia kwenye mikono ya polisi, wao wanachukua hatua kama ni kosa la jinai, na labda mtu achukuliwe apelekwe akawe ni wenye ama uhaini, na anapelekwa kwenye kituo cha polisi ili kuchunguzwa.
Jinai. Ama uhaini. Ndio.
Ni vizuri imamu kuwa kushirikiana na vitengo vya usalama katika jambo kama hili.
Usalama tu.
Usitoroke, kwa sababu ikiwa unajua wewe ni uko safi, uko na uwazi, tuhuma iliyofanywa ni ya uongo, ni vizuri ushirikiane wale, kwa sababu unapokuwa umejificha ukawa hauonekani, simu mzima, hapo ndio utakuwa utasema ile tuhuma tuliyomfanyia basi si uongo, ni kweli.
Huko. Kabisa. Ametoroka. Kumbe ni kweli. Yes.
Unaona? Kwa hivyo imamu, ni vizuri usiwe mtu wa kubabaika. Maadamu uko safi, basi jua Mwenyezi Mungu naye atakunusuru, kwa kuwa ameahidi kuwa atawanusuru wale walioamini, na mitume pia watakuwa wenye kunusuriwa.
Naam.
So imamu katika hili ni vizuri achukue hizo hatua kadhaa ili aweze kujua the way forward katika jambo lake hili inshallah.
Baraka. Mashallah. Barakallahu fik. Sheikh Uthman Abdallah, Hebu tukamilishie na muda wetu wa kipindi cha kwanza unayoma.
Mashaallah.
Sheikh amezungumzia kuna uwezekano imamu labda akamtafuta lawyer wa Kiislamu kama wapo.
Kama akiona yeye ni madhulumu, amedhulumiwa, anafaa kumtafutia. Alafu dhana pia si kitu cha kucheza, kwa sababu ukiangalia dhana na tuhuma ziliathiri mpaka familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidat Aisha, na huyo analetewa mpaka wahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya, kabisa.
Wahi ulipochelewa Rasul aliathirika sana na tuhuma, dhana, nini.
Sana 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 sana, hata Aisha mwenyewe pia aliathiri na family zote.
Kwa hiyo Muislamu hasa ikiwa imamu, kama kuna dhana zinakuja, lazima akae chini afanye nini, afikirie. Na mashekhe walidhaniwa, hata Sheikh Abdullah nafikiri unajua, wakati fulani fitina inashikwa, kijana naye ameshikwa, ati akaambua mashekhe wote ni informers, ikawa ni mtihani mkubwa.
Vizuri sana. Kabisa.
Iliwahi tokea kitu kama hicho. Lakini Muislamu ukisikia kitu chote kibaya kuhusu Muislamu mwenzako, fuatilia, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Fataba.
Si uchukue tu maneno hata fulani za kusema hivyo, hata fulani ukajisikia jamaa kitu usema subhanallah, kumbe ni mtu madhulumu.
Ndio.
Sasa wewe itakuwa umechangia katika kumdhuru mtu.
Kwa hivyo asijifiche na aje mwenyewe aonekane, atafute mbinu zingine, kama ni kutafuta lawyer, kutafuta usaidizi kwa mbinu nyingine ama nyingine.
Na
Kwa hivyo insha Allahu taala, hivi huyu imamu endapo umezungumzia kweli aliwahi kutokea na mashekhe wakawa hawajifiche kwa sababu hawakuwa na hizo tuhuma walikuwa wamewekewa, hawakuwa na hizo mambo ambayo yalikuwa yakitokea, na kweli walijitokeza na maloya wakasimama vizuri, hata wasiokuwa Waislamu wakaanza kutetea maimamu, wakatetea mashekhe, wakagundua kweli hakika zile tuhuma na mashtaka na husda yalikuwa akitoka kwa baadhi ya wanafiki, baadhi ya watu wasio wazuri, wasiopendea Uislamu, eti kwa sababu mtu tu ana ndevu tu, kwa sababu mtu amepunguza kanzu tu, kwa sababu mtu amekuwa anaswali sana sunna sunna, maskini ikawa tu ndiye akawekewa majina ya vikundi vya vichafu, vikundi vya visivyoeleweka. Basi hata utawala kabisa ukaweza, mashekhe walijitokeza wakawa wanakwenda pale wanaandika statement, baadaye walikuja kuona kumbe zilikuwa nini. So huyu imamu yeye tumemshauri aweze kusimama upande huo, lakini hawa maamuma musalina, Sheikh Doktor ametaka kidogo, nataka tuwazungumuze tu, tuingie ndani kwa dakika tatu tu ambazo tumalizie. Doktor, hawa maamuma kwa nini nafikaje wakose huruma, wakose utu, kusema ule ukweli, mpaka wamuone imamu amewaswalisha, amesomesha watoto wao. Mimi najua maimamu mpaka wengine kabisa wameingia katika zile siri za manyumba yao kwa mambo ya inakuwa kwaje wanageuka wanyama tuambieje sasa, tuwape nasaha ipi?
Jazakallahu khairan kwa swali lako Sheikh Abdallah. Yafaa tujue kwamba imamu katika jamii ni mtu muhimu sana katika malezi ya imani ya wale Waislamu, malezi ya kiimani, malezi ya kijamii na vile vile kutatua matatizo ambayo inakumba ule mjtamaa. Na ikiwa mtu anakufanyia wema kama huo, tasema kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, khairun nasi anfa'uhum linnas, wabora watu ni wale wenye kuwafaa sana watu.
Salatu wassalam.
Na ikiwa mtu amekulea kiimani, akufunza Qur'ani, akusomesha na dini, namna ya kuswali, namna ya kutawadha, ulikuwa na mgogoro baina yako na mke wako, amekusaidia kutatua, haifai isipokuwa ni umpatie heshima yake na urudishe ule wema wake kwa wema.
Kweli.
Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
Ndio. Illa al-ihsan.
Na miongoni mwa wema ambao unaweza kufanyia imamu kama huyu ni kuwa na husnu dhanni na yeye, kuwa na dhana njema na yeye, na kusimama na yeye katika hali ya ugumu na hali ya shida, kama alivyosimama na sisi katika hali zetu zile ngumu. Kwa hivyo ni vizuri umchukulie kama ndugu yako, ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani wewe ujue kwamba Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na ikiwa hali ni hiyo, basi hufai kumdhulumu ndugu yako, wala hufai kumtweza ndugu yako, wala haufai kumfanyia jambo ambalo litafanya yeye awe ni mwenye kudhurika kwa sababu ndugu yako. So huu ni ndugu yako wa kiasi cha juu, kwa kuwa ndio mwalimu, ndio imamu na ndio mwelekezaji.
Ndio.
Kwa hivyo hawa maamuma wajue kwamba wanapofanya dhulma kwa imamu, wanafanya dhulma kwa dini yao, wanafanya dhulma kwa ile mansibu au cheo cha imamu, wanafanya na cheo cha Mtume alayhi salatu wasalam.
Cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa, maana ulamau warathatul anbiya.
Mashaallah, sadakta.
Naam.
Na pia unafanya dhulma kwa ile Qur'ani ambayo ameihifadhi huyu imamu, kwani Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, yani mbora wenyu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani akaihifadhi na pia akawa ni kuifunza ile Qur'ani.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
So huyu mtu ambaye ni mbora, huyu ambaye ni mrithi wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na aliyekuwa na maadili mazuri, hatufai kuwa ni wenye kumdhalilisha.
Kweli.
Na vile vile tumesema kwamba huende ikatokea makosa kama vile sisi tunafanya makosa, kwa kuwa yule imamu sio maasum kwamba asifanye dhambi, bali kila kosa lichukuliwe kwa taratibu zake na kuchukulia pia utafutia udhuru na kumnasihi na kumwelekeza. Tusifike hadi ya kuwa na watu ambao wako na moyo mgumu, moyo wa unyama wa kumdhalilisha na kumtweza na vile vile kumdaia imamu yale asiyokuwa nayo. Na tukumbuke kwamba kila kitu ambacho tunafanya katika hii ulimwengu tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhan.
Wa kama tadinu tudan, kama unavyofanyia mwenzako basi na wewe utapata jaza yako, ima hapa duniani au kesho akhira. Kwa hivyo tuwe wenye kuwa na watu wenye utu na wenye undugu na wenye huruma, na insha Allahu Ta'ala ile jamii itaenda vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu.
Barakallahu fika Sheikh. Naam. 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 Shekhe, nikiongezea wallahi natoa kisa tu mimi nakijua. Kuna imamu ambaye alidhulumiwa katika mji wa Nairobi tu, area za Embakasi, sitataja sehemu gani kwa sababu ni shekhe wangu. Na imamu yule wallahi, kwanza alidhulumiwa mshahara wake wa mwaka mzima. Na ni mtu ana mke na watoto pale, na hakukosekana msikitini wala kusomesha watoto wala kufanya chochote. Alisimama kabisa, ikafika kiasi mpaka imamu akawa yeye anauza nguo zake za ndani na mke huko kwa ile malimali ili apate kitu cha kula. Mwishowe kama alivyosema shekhe alitopa ushauri, akajiuzulu akaondoka. Na baada ya kuondoka, wale members wa committee wakisirikizwa na yule mfadhili amemnyang'anya, amemdhulumu mwaka mzima, wakaweka genge na kundi la kumfuata yule imamu, kwa sababu alikuwa kuna habari kidogo ya kwamba yeye si Mkenya, anakuwa na asili za Tanzania ama hapa nini. Akawekewa uongo shekhe, akashikwa imamu, ilikuwa ni Jumatatu na alikuwa ndani ya saumu, akapelekwa kule kotini.
Antitera.
Antitera ilikuwa haijakuja, alishikwa tu na immigration, si ametuhumiwa yeye si Mkenya, ni immigration hiyo. Kamchukua asubuhi saa 2 na ikafika jioni ndiye kesho yake Monday ndiye akapelekwa kotini. Alishikwa ilikuwa Tuesday ndiye akapelekwa kotini na akafungwa kule rumande hiyo industrial area. Na hata baada ya kuwa mashehe wamejua, lawyer wametayarishwa, shekhe wakamwachilia, wamekuta zile hutuma zote ni uongo na kila kitu, bado wakataka kumwekea genge la kumuua yule shekhe. Hao watu wakamwekea genge, basi wakaja watu wakamshauri shekhe, hama huyu mtaa. Nairobi na mitaa mingi, toka Embakasi nenda hata za Westlands, wenda hata za shekhe akaondoka. Hivi tunazungumza, hao watu wote waliofanya hizo njama wamekufa vifo vibaya. Hatusemi ni kadari ya Allah, lakini mimi ni mshahidi tu, ananieleza na amenieleza moja moja na ninawajua wote wameondoka na wamekufa vifo vibaya, na hakuna aliyefariki isipokuwa alimpigia simu kumwomba msamaha. Alikiri kweli kabisa, ndani kuna mndota anaona anazidi. So tunaambia watu, na visa ni vingi kabisa. Imamu hatuseme ni malaika, lakini anaweza kuwa yani ni mtu mwema, lakini watakapomfanyia ubaya na kwa sababu tena kutaka kumdhuru, Allah atakuwa ni mwenye tunampa imamu inshallah hiyo nasaha na Tunampa inshallah tukomea hapa, tuchukue tama la maji hapa kidogo, shekhe mkafungue koo kidogo. Tukija kipindi chetu cha Lala Salama tutazungumzia, tutasherehesha zaidi, alafu ndio tuweze kumaliza kipindi chetu. Kufika hapa tunasema subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Karibuni tena katika kipindi chetu cha pili, na inshallah kama ambavyo tulikuwa tumekomea tukizungumzia kuhusu umsalina na watu wa msikitini, wajue kwamba wote wana masuhulia ya kumlinda imam na kumheshimu na vile vile pia na kumu protect, kwa sababu ndio kiongozi wa roho na ndiye mtume, ndio nabii wao wakati huu. Sheikh Salim, inshallah, hebu nasaha kidogo, ingia ndani kwa hao msalina tuone vipi wataweza inshallah kumhandle imam kwa kumpa morali na kumpa ajihisi pia naye ni mtu ni kiongozi wao. Ana
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah baad. Hawa maamuma ambao ndio audience au ndio wenye kuwa wanamsikiliza imamu katika darasa zake na kumwiga imamu katika tabia zake na kumfuata imamu katika swala yake, kwanza ni vema muenzi imamu wao, wajue kwamba ni kiongozi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha juu yao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si nyingine amewekwa imamu ili aweze kufuatwa.
sallallahu alaihi wasallam
Na kitambo huyu akuje kuwa ni imamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala amejua na amekadiria na akamchagua.
akamchagua.
Na ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi kwamba vile mlivyo ndivyo kiongozi wenu huwa. Kwa hivyo kabla ya kutuhumu imamu, jua pia nyinyi ni watu mlio na mambo yenu moja, mbili, tatu, katika mambo ambayo ni ya kupinda ama ni ya kunyooka. Kwa hivyo tusiangalie aibu iliyo kwenye imamu kabla kuangalia aibu zetu, na tusuluhisheni nafsi zetu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atatusuluhisha.
Yeah.
Na ni vile vile Allahu jalla fi ula tuambia, in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukhidha minkum. Allah subhanahu wa ta'ala atakapojua kuna khairi katika nyoyo zenu, basi atawajalia pia khairi. Kwa sisi tunalalamika imamu, tunakuwa tunambeza imamu, tunamtukana imamu, tunamtuhumu imamu, lakini je, yale ambayo tunayasema ni ya kweli? Kwa kuwa kila mtu anaposema jambo anajua ukweli wa mambo yake. Ndio maana Sheikh Abdallah kabla ya kwenda mapumzikoni ametugusia kisa cha imamu ambaye alidhulumika na hali iliyowapata waliomdhulumu fima baad, hali ya kusikitisha.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Na ni kweli, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad.
Kabisa.
Na hii ikiwa huyu mwenye kuamini miongoni mwao ni imamu na wengineo watanusurika hapa ni dunia, katika duniani, hili ni nyepesi, itakuwaje jambo la akhira?
Yaumul Qiyama, subhanallah.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ndugu zangu tafaa tujizatiti kulifuata, kwamba tumwenzi imamu, tumchukulie kama ndugu yetu, tusichukulie kwamba ni mtu ambaye hafai. Kwani hata kuna wale ambao wana madharau kwamba huyu ni ustadhi tu. Hapana, usiangalie ni ustadhi tu, angalie sehemu aliyokaa, ni sehemu aliyokaa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ni naibu wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwani yeye ndiyo mwenye kutuelekeza na kutufunza.
Nabii sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wassalam.
Na kadri heshima yetu inavyokuwa kwa imamu, kwa mipaka ya kisheria, kwa sababu hatuwezi kumtukuza imamu zaidi ya vile ambavyo inatakikana, basi yeye pia atakuwa ni mwenye kunyooka.
Mm. Naam.
Na tukipata jambo ambalo liko kwa imamu ambalo si la sawa, ni kinyume na maadili ya Kiislamu, ni kinyume na tabia za Muislamu, basi ni vizuri kumnasihi au kuleta mtu ambaye anaheshimika kwa huyu imamu ili amnasihi na kumwelekeza jambo ambalo ni sawa.
Naam.
Na tusiwache kwamba tuhuma ambayo mimi nasikia kwa fulani na fulani zidi kujengwa kama jabali, bali pale tu mwanzo unaposikia imamu amefanya, ni vizuri kuhakikisha na kufuatilizia ama kumwendea imamu, mimi nasikia imamu umefanya ABCD, ni kweli imamu wangu?
Ni kweli. Mm. Mm.
Na hapo utakuwa umefanyia ihsan imamu mwenyewe na pia yule mwenye kuwa alimtuhumu, kwa kuwa unapokuwa umechochea unapata dhambi, ni namima, na unapokuwa umesengenya vile vile unapata dhambi, yani unapomtaja ndugu yako kwa lile ambalo jambo wanalichukia.
Naam. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm, kweli.
Na pia vile vile ni kulea vizazi ambavyo tabia zao itakuwa ni ubea, ni umbea afwan, yani wanakuwa wanasikiza hapa na kupeleka kule, unaona.
Ni sahihi. Mm. Mm. Watoto wako nini, majirani.
So kabisa ndugu, kabisa shaka wangu.
Mm. Mm.
So yule imamu tumwekeni sehemu yake, tumpatie nafasi yake, na ikiwa tumesema kwa sharti imamu mwenyewe amejibeba vile inavyotakana kisheria, na mkihisi kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, kuna vituo ambavyo vinaweza kuwa ni sababu ya kusuluhisha baina yenu na yule imamu wenu.
Mm. Mm. Ingia. Naam. Jazakallahu khair.
Barakallahu fikum.
Jazakallahu khair jaza. Ya Sheikh Uthman Abdallah, hebu kamilisha kuhusu nasaha ya maamuma na musallina.
Amin.
Tumezungumzia sana, lakini pia tunaona wana walinganizi kama maustadha, wakina mama, tumeona pia nao wana mchango mkubwa katika kuwalea wasichana, kuwalea watoto wa madrasa, chekechea, ibtidaia, marahil ibtidaia, hata pia vile vile na pia na zile za raudha. Huyu ustadha katika msikiti ule, katika madrasa ile pia vipi achukuliwe na watu wa mama zao, watoto, wazazi wao kwa ujumla, ili pia naye aweze kufeel ile nafasi iko ni ina mchango mkubwa katika dakika 3 tu peke yake.
Bismillahirrahmanirrahim. Kama yale pale mwanzo tuliongea, kila jambo linataka msingi mzuri.
Mm.
Yule imamu awache msingi mzuri, ustadha awache msingi mzuri, awe qudwa, role model.
Mm.
Na watu mara nyingi hizi fitna ziko hata wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata mitihani, lakini alipata ile kitu kinaitwa tarbiyatu ruhiyya, aliwafunza watu malezi ya kiroho.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Na ndio maana nakumbuka wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja mali akawapa muhajirun, akawanyima answar, na hawakuwa wanafiki, ni waumini, lakini wakanungunika nungunika, wengine wakasema sasa imekuwaje huu bado amewapa watu wake wa Maka, sisi ametulenga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata hizi habari, yeye alikuwa mlezi wa nyoyo, mafunzo tarbiyatu ruhia, akawaita Ansar, akawaelezea Ansari ubora wao, mazuri yao.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Mwisho akawauliza, mna habari gani? Mnaonaje watu waende na mali na nyinyi mwende na Mtume Mtume wa Mwenyezi Mungu?
Mm. Na mimi mbaki na mimi. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wote walilia.
Allahu akbar.
Unaona, walilia kwa sababu waliona kwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mali zaidi kuliko zile ushindi.
Allahu akbar. Mm. Ushindi mkubwa. Mm.
Na ukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ushapata tikiti ya janna kama uko na yeye pamoja.
Mm. Salatu wassalam. Mm, kabisa.
Sasa hawa community au jamii inahitaji malezi ya kiroho sana, malezi ya kiroho sana, saa zote saa zote saa zote, hata kama mmoja mmoja, wawili wawili, kizazi chao kitakuwa cha.
Naam. Mm. Mm.
Bali kuna maimamu fitna yatokea. Kuna mahali imamu alikuwa anapigwa vita, mtu mwingine siku moja na imamu shekhe mmoja wakaja wakamwambia, itaqillah shekhe, huyu imamu unampiga vita naye.
Mm. Mm.
Yule bwana alisema wazi, wallahi wacha niwaambie ukweli, kuna mtu amenipa kitu kidogo, anasema huyu imamu alimkosea, kwa hiyo lazima tupigwe vita aondoke.
Mm. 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 Subhanallah, subhanallah. Ya Rabbi. Mm, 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 mm.
Umepewa kitu kidogo. Laana Allahu rashi wal murtashi, Allah anamlaani yule ambaye anatoa hongo
Mm, almutashi. Mm, mm. Anachukua hongo tena kwa kumfukuza.
na anapokea. Sasa ndio mara nyingine unaweza kuta mahali kuna vita, si masala ya dini, masala ya maslahi fulani.
Mm, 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 naam.
Haya, kuna shekhe aliniambia kuna wakati alifukuzwa mahali, Kumbe katika wale wanaosimamia pale kuna mtu corrupt. Aliona kuna pesa imamu akibakia hapa, hii pesa mimi sitoiba. Akafanya bidii, Allah akamjalia taufiki, yule imamu akaondoka. Haikupita mwezi ameiba pesa mpaka akapelekwa kotini.
Ya Allah.
Mwisho alikimbia, hakulipa msikiti mpaka leo namdai ila yaumul qiyama. Kumbe watu wakajua, ala, kumbe hivi vita vyote vya imamu ilikuwa si dini, kwa sababu anajua huyu imamu akibaki mimi sitaiba.
Ilikuwa ni kwa imamu, ni kweli. Ni kweli.
Sasa Allah atuongoze sisi sote tuwe na subra, tuwe viongozi wema inshallah.
Naam.
Na imamu mzuri yule ambaye ana tabia ya kusamehe, kwa sababu ya mtu ambaye anapenda kusamehe, sifa huyu mtu anakuwa min ahli aljanna.
Innal janna.
Kuna mambo hayasameheki Kiislamu. La qadar Allah, mtu alimfumania mtu na mkeo, mwambie nimekusamehe, hii si haki yako kusamehe. Umeona eh? Kwa hiyo mambo tu ya kidunia yote tutayawacha. Umeona eh? Kwa hiyo mambo madogo madogo samehea, usiwe na imamu. Manake kuna misikiti tumeiona imamu akiona mtu stand face amekunja uso kumuonyesha wewe unanichukia na mimi nakuchukia.
Nakuchukia.
Mambo haiendi hivyo.
Tit for tat.
Wewe salamu alaykum, salam Allah, una smile kwa mbali, kumbe hata unatulia tu.
Ndio.
Naam shekhe wangu.
Basi inshallah hapa tutakoma, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwanza wazungumzaji, Allah atujazie kila, atusamee kwa pale tumekosea, na kama tumekosea ni udhaifu wetu na nafsi zetu, na kama tumepatia pia ni Allah anajua zaidi yaliyoko ndani ya nyoyo zetu.
Amin.
Tunashukuru pia Jamia Mosque pamoja na Jamia TV ambao wameweka kabisa hii jukwaa na wakatukubalia jukwaa la maimamu kama sisi CIPK Nairobi County. Na pia vile vile tunashukuru ndugu zetu hawa vijana ambao ni wanajitolea katika studio ili tuweze kipindi chetu na maelezo yetu na nasaha zetu kama imamu ziweze kuwafikia, pamoja pia na musali na Waislamu kwa ujumla, ziwafikie kwa ubora kabisa na utendeti wa hali ya juu. Hapa tumekoma, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tukutane tena kipindi kijacho, tuseme subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
Jazakumullahu khair.
illa anta.